Nina imani kwamba wapenzi watazamaji muko salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Tunaendelea na kumjengea Mama Monica. By the way, nyumba ishasimamishwa, imepigwa mabati, imekamilika jinsi ambavyo mnaona hapo. Mama Monica ni single mother, Mama Monica ni mgonjwa, yuko na watoto wanne. Alikuwa anaishi kwa cube kama hii ambayo unaendelea kuona hapo, lakini kutokana na mapenzi yenu nikaweza kuwaeleza kwamba alikuwa anahitaji msaada wa dharura, mkanituma. Nimeweza kusimamisha nyumba, nimeweka milango, vitu kidogo tu vimeweza kukosa ili tuweze ku hand over kutoka upande wa Kisumu na sisi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Kitu ambacho kilikuwa kimetukosa ni milango mitatu ya mbao. Mlango moja ni shilingi 3,000 tafadhali. Dirisha moja ya chuma ilikuwa imetukosa na pesa za kuweza kuwalipa mafundi 16,000. So watu wawili wapendwa wameweza kutupea mlango moja wa 3,000, wameweza kutupea dirisha moja ya 4,000. Kwa hivyo what we are lacking for now is 2 doors and 16,000 za kuweza kuwalipa mafundi tuweze kumaliza. Nyinyi ni watu wangwana na warudishia ni asante, kwa sababu bila ya nyinyi bwana Mama Monica hangekuwa na nyumba kama hii. Alikuwa anaishi kwa cube. Cube ilikuwa inanyesha bwana. Ha? Kwa hivyo nyinyi mnafaa kupewa heshima. Kila ambacho nawaomba tafadhali tuweze kushirikiana tu, tuweze kufanya challenge ya 200 200 ama 100 100 zile zenye uko nazo, ili tuweze kumnunulia milango hiyo, tuweze kulipa na mafundi, tumalize nyumba, aendelee kuishi na watoto wake. Tuweze kusaidia wenzetu kipindi ambapo wanahitaji msaada. Nambari ndio hiyo hapo, tafadhali tuweze kushirikiana. Karibu ili niendelee kuwapasha yale ambayo yamejiri. Kwa muda sasa, kuna wakaaji wa upande wa Naivasha area ama ukipenda kijiji cha NDABIBI ambao wamekuwa wakilia kwamba shamba lao limeweza kunyakuliwa na Rais William Ruto. Watu hawa wamekwisha file kesi mahakamani wakitaka mahakama iweze kuwapea haki yao, kwa sababu hawaoni waliweza kufanya makosa yepi kuweza kufurushwa kutoka kwa shamba lao. Just imagine kiongozi ambaye yuko mamlakani anafukuza watu kutoka kwa shamba lao, watu zaidi ya 140,000. 140 people wanafukuzwa kutoka kwa shamba lao upande wa NDABIBI only because kiongozi ambaye yuko mamlakani William Ruto amekwisha nunua shamba lile. Hapa ni mahala ambapo wananchi wamekuwa wakiishi kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Wengine wameweza kuwazika wapendo wao pale, lakini kitu ambacho wameweza kushangazwa nacho sasa hivi ni kwamba rais wa taifa ameingia mamlakani na yeye ndiye anawafukuza kutoka kwa shamba lao, licha kwamba waliweza kumpigia kura katika uchaguzi uliopita. Ni aibu, tena aibu kubwa, kipindi ambapo inajulikana kwamba rais wa taifa mwenye anafaa kuwatetea wananchi ambao anaongoza, mwenye anafaa kuweza kujali maslahi ya Wakenya wenye anaongoza, yeye ndiye anawafukuza wananchi kutoka kwa shamba lao, ana grab shamba lao. Na nielewa, nimeweza kukueleza kwamba watu zaidi ya 140,000 ndio wameweza kuathirika kutoka hapo. Kesi hii imeweza kufikishwa mahakamani na mawakili wazuri kabisa kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wameweza kujitolea kuweza kuhakikisha kwamba wazee hawa pamoja na bibi hawa ambao wanakuja kufukuzwa ama wanaendelea kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao watakuja kupata haki. Licha ya kuweza Kupigania shamba lao kutoka kitambo. Rais William Samoei Ruto amekuwa akitumia maafisa wa polisi kuweza kuwafukuza wananchi hawa kutoka kwa shamba lao. Anatumia mpaka maafisa wa polisi kuweza kuwafukuza. Kitu ambacho kimeweza kuwauma wananchi hawa wa NDABIBI ambao wanafurushwa kutoka kwa shamba lao ni kwamba area MP ambaye waliweza kumchagua kipindi cha uchaguzi uliopita, Honorable Jane Kihara, yeye ndiye ameweza kuwasaliti. Mbona nimeweza kurudia habari hizi? Ni kwa sababu wakili matata hapa nchini Bwana Ndegwa Njiru ameweza kufikisha kesi mahakamani, mahala ambapo anawatetea mahasila hawa ili waweze kupata haki yao. So nilikuwa nawafahamisha jinsi ambavyo updates zinaendelea kutoka mahakamani, ambapo jaji ama wakili Bwana Ndegwa Njiru ameweza kufikisha kesi ili kuweza kuwatetea wazee hawa ambao wanafukuzwa kutoka kwa shamba lao. Kwenye mitandao ya kijamii Bwana Ndegwa Njiru akaweza kuandika hivi: I hope to see Honorable Jane Kihara at Milimani Law Courts tomorrow as Mount Kenya Jurists and Gema Watho represents over 140,000 Kikuyus from NDABIBI Farm Gum Zakayo has displayed from their ancestral land. Let Jane Kihara come and prove to us how and when Ruto bought that land. Hizi ni habari ambazo ziliweza kutolewa na wakili ambaye ni Ndegwa Njiru, ambaye ameweza kusema kwamba hapo kesho watakuwa mahakamani kuweza kusikiliza ile kesi ambayo waliweza kufikisha kuwatetea wananchi wa Mlima Kenya ambao wameweza kufukuzwa kutoka kwa shamba lao na William Samoei Arap Ruto. Ndegwa Njiru anatueleza kwamba watu zaidi ya 140,000 wamefukuzwa kutoka kwa shamba lao. William Ruto, by the way, ako na utu kweli kipindi ambapo anafukuza watu zaidi ya 140,000 kutoka kwa shamba lao, eti kwamba ameweza kununua lile shamba. Na tunaelezwa kwamba shamba hili ni la hekari 5,000, yani 500 hectares. Hata kana kwamba Bwana William Ruto anaiba mashamba 500 acres, na anawafukuza wananchi zaidi ya 140,000. Bwana Ndegwa Njiru anatuambia kwamba anaweza ama ameweza kumuhitaji mbunge wa Naivasha Bwana ama Bi Jane Kihara aweze kuelekea mahakamani awaeleze jinsi ambavyo Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto aliweza kupata lile shamba ambalo ameweza kufukuza wananchi kutoka kwalo, na awaeleze aliweza kulinunua lini, kwa sababu wananchi hawa zaidi ya 100,000 anafukuza kutoka kwa shamba lile, wamekuwa wakiishi pale, wako na title deeds, wamekuwa wakilima lile shamba. Bwana Ruto alikuwa anategea kipindi ambapo ameweza kuingia mamlakani, akaamua sasa ni heri aweze kuchukua GSU waende kuchunga mali yake, mali ambayo anasema ni yake, na kuweza kuwafukuza wananchi ambao walikuwa wamejua kwamba lile ni shamba ni lao. It's so shameful kipindi ambapo rais wa taifa wanafikishana mahakamani na wananchi, na wananchi wanalalamika kwamba rais ambaye yuko mamlakani anawahangaisha. It's so shameful. Sijawahi sikia kama kuna taifa ambalo rais ameweza kuwa mistreat wananchi. Bwana Ruto wacha awatese wananchi kwa kuweza kuongezea taxes pamoja na kuweza kuwaletea taxes mpya mpya, lakini asije akawatesa wananchi kwa kuweza kuwafukuza kutoka kwa shamba lao. It's so shameful.
It's so inhumane. Hii ni kukosa utu kabisa. Bwana Ndegwa Njiru, wakili ambaye anawakilisha hawa wananchi, baada ya kuweza kufikisha kesi mahakamani, ambapo tunatarajia sasa Jane Kihara aweze kuelekea mahakamani atoe ushahidi jinsi ambavyo Bwana Ruto aliweza kupata lile shamba, alikuwa na haya ya kusema.
For record purposes is that we want to say that this land plays host to 100 to over 140,000 Kikuyus who are now facing imminent eviction from their ancestral land. Fortunately, the name of the person evicting them was mentioned by none other but the Member of Parliament for Naivasha, Honorable Jane Kihara. He did mention that the individual holding one of the highest office in this country is the one who is executing and perpetuating these evictions. And therefore we are saying, because we are in the new era of the new constitution, we shall come in and stand in the gap of betrayal. Our people have been betrayed by the leaders that they elected, but fortunately enough is that they gave birth to people who are able enough to stand in the gap of betrayal. And as such, and as previously indicated, we shall go to any length and breadth to make sure that the individual's rights are protected and that somebody will not elevate himself to the higher towers of chest thumping and saying that I have it all. We want to tell you, whoever is grabbing that land, because Jane Kihara mentioned you, that will not stop until justice will reign and flow like fountain and flow like river. So we are simply saying that we shall not relent until justice is done to these individuals. We want to thank one member of the County Assembly most sincerely, Honorable Jane Gituku. For record purposes, is that she has been able to stand with the people of NDABIBI. When cowards who are elected through UDA are chickening out to come and speak the truth and bootlicking, Honorable Jane Gituku, a UDA member elected, has been able to come and stand with her people. And that is the spirit that we want to speak to, and that's the invitation we invite.
Umeweza kusikia jinsi ambavyo Ndegwa Njiru ameweza kuyazungumza hayo. So Ndegwa Njiru ameweza kuhakikishia hawa wale ambao wameweza kufukuzwa kutoka kwa shamba lao kwamba haki yake ama kesi yake kuu ama haja yake kuu ni kuweza kuwawakilisha hawa wale ambao wameweza kufukuzwa kutoka kwa shamba lao mpaka aweze kuhakikisha kwamba wamepata haki. Wananchi mbalimbali baada ya kuweza kubainika kwamba William Ruto ndiye anawafukuza wananchi zaidi ya 140,000 kutoka kwa shamba lao upande wa Ndabibi area, upande wa Naivasha, wameweza kutoa maoni mbalimbali baada ya huyu wakili ambaye anafahamika kama Bwana Ndegwa ama Ndegwa Njiru kuweza kutamka kwamba anamuhitaji Honorable Jane Kihara aweze kufikisha mahakamani awaelezee Wakenya jinsi ambavyo William Ruto alipata lile shamba la NDABIBI na aliweza kulinunua lini. Na nielewa. Na mimi nasema kwamba ni aibu kubwa kipindi ambapo rais ambaye yuko mamlakani anawaibia wananchi shamba lao. Ana expect hao wananchi waende wapi? Hawa ndio wale asala ambao alikuwa anasema kwamba atakuja kuwawakilisha ndani ya serikali yake ya Kenya Kwanza. Kuna huyu Mokaya akaweza kusema hivi, do her the justice you did to Kisii County residents by removing extortionists in the name of leadership. Yaani huyu Mokaya anamwambia Ndegwa Njiru kwamba hakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao pale mahakamani kwa kuweza kuwatetea mpaka William Ruto aweze kurejesha shamba la wananchi ambao aliweza kuwapora. In short, waliweza kumwambia hivi, hakikisha kwamba Jane Kihara anatoa stakabadhi ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo Bwana Ruto alipata lile shamba na lini aliweza kulinunua. Kuna Mkenya wa mwisho akaweza kusema hivi, it's very absurd and extremely shameful that a whole president of a nation is involved in land ownership tussle with his own citizens. Dire appetite for wealth and property Acquisition is one habit of Ruto and Uhuru warned Mount Kenya against, but we never bothered. Huyu ni dada yetu kutoka upande wa mlima, anasema hivi, ni aibu kubwa kuweza kuona rais mzima wa taifa wanachukuana mahakamani na kitu ambacho wanang'ang'ania ni shamba, na anang'ang'ania shamba la wananchi, na ameweza kuwafukuza wananchi zaidi ya 140,000 kutoka kwa shamba lao. Anasema kwamba Bwana William Ruto yuko na kiu ya kuweza kuiba mashamba ya wananchi. Uhuru Kenyatta aliweza kuwaonya watu wa mlima wasije wakamchagua William Ruto, lakini hawakusikia. Na mtu huyu akaweza kuattach gazeti la The Star 2nd August 2022, Uhuru Kenyatta akiwaambia hivi, elect DP Ruto at your own peril. Uhuru Kenyatta tells Mount Kenya. Yaani huyu Mkenya aliweza kutoa hoja yake kisha akaweza kuattach gazeti la tarehe 2 Agosti mwaka 2022 kabla hatujaweza kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuwaonya watu wa mlima, msije mkamchagua William Ruto. Mkimchagua William Ruto atawatesa. Uhuru Kenyatta aliweza kuenda up to an extent kuweza kuambia kwamba mimi nimefanya kazi na William Ruto, ninamuelewa vizuri, ni mtu ambaye ninamjua, tafadhali msije mkamchagua, mkimchagua mtateseka. Wananchi wakafanya makosa. Angalia jinsi ambavyo tunateseka, angalia jinsi ambavyo anawanyang'anya wananchi mashamba yao. Hii inaonyesha kwamba haja ya William Ruto kuingia mamlakani haikukuwa ni kuongoza, ilikuwa ni kuiba mali ya Wakenya, ilikuwa ni kuiba mashamba ya Wakenya, ilikuwa ni kujitajirisha. Alitumia jina ya Hustlers, lakini anataka yeye aweze kujitajirisha zaidi. Unanielewa? Anataka akuwe tajiri kupitia kwa jasho la Wakenya. Mtu mwenye hana vigezo vya kuongoza kabisa. Hivyo ndivyo wananchi wanatuambia hapa. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na haya ambayo Ndegwa Njiru ameweza kutueleza kwamba ni aibu tena zaidi kuweza kuona rais wa taifa la Kenya anaiba shamba la Wakenya lenye hekari 5,000. Samanasi na rejea na mingi tena zaidi.